Ni njia iliyotajwa kuwa ya kihuni zaidi ya kuadhibu wanafunzi shuleni kabla ya kuondolewa kwake zaidi ya miaka 10 iliyopita. Hata hivyo, inaelekea matumizi ya mbinu hiyo yameanza kurejea. Wanafunzi hawa wa shule tofauti za msingi ni miongoni mwa wengi waliojeruhiwa katika harakati za kuadhibiwa kwa kiboko.
Tulikuwa pale mbele, sasa ukichapwa unaenda unakaa chini. Venye naenda nikachapwa kwenda kukaa chini, akanipiga kwa mkono. Alituambia ukisugua mahali amekuchapa atakuchapa tena, na akikuchapa mahali popote usiende kuambia mtu.
Huku kwa watoto hawa kikienda kilio kwa uchungu wa majeraha waliopata, kwa wazazi wao ni uchungu wa mzazi, huku ikiwachukua ujasiri mkubwa kuzuia machozi.
Sikia vibaya sana vile niliona amekuja nyumbani kama ameumia. Kazi yake hata hawezi jivalisha nguo, hawezi jiosha.
Mimi ni mwenye biashara, nimefunga kazi wiki moja, hii ni wiki ya pili, na nikisema anilipe mimi hataweza kunilipa.
Je, ni makosa ya aina gani yanayoweza kumchochea mwalimu kumwadhibu mwanafunzi kiasi cha kumvunja mkono?
Tulikuwa tunaongea kwa darasa, ndio prefect akaniona nikiongea, akaniandika noisemaker.
Kwa nime work out kwa kuandika venye mtu anaandikanga ka ni minus, ka ume minus ama ume add ama ume take away ama ume divide. Nikienda kuzoea kuchapa akanigonga mkono, alinigonga na mbao.
Ni katika harakati za kutafuta haki kwa watoto wao ndipo wazazi hawa ambao hawakujua na awali walikutana.
Nilienda na nikaripoti kwa polisi na wakaweza kunituma katika kituo cha Nairobi area, nikaweza kupata P3.
Njia ya kuwaadhibu wanafunzi kwa kutumia kiboko ilipigwa marufuku kupitia gazeti la serikali mwezi Machi mwaka 2001, wakati makamu wa rais wa sasa Kalonzo Musyoka alikuwa waziri wa elimu. Ni mojawapo ya masuala yaliyoibua mjadala mkali wakati huo, wengi wakitilia shaka uwezo wa kudumisha nidhamu shuleni bila ya kiboko, huku Wizara ya Elimu ikipendekeza njia ya mazungumzo na majadiliano kuhimiza nidhamu miongoni mwa wanafunzi. Kwa mujibu wa katibu mkuu wa chama cha wazazi nchini Musau Ndunda, wanapokea malalamishi mengi kutoka kwa wazazi ambao watoto wao wamejeruhiwa na walimu.
Kila siku ofisi yetu tunapokea cases zaidi ya 20. Kama sasa hivi tunapozungumza, kuna mwalimu ambaye aliadhibu mtoto, amemuumiza sehemu zake za siri. Mtoto ameadhibiwa vibaya, mwalimu ametoroka.
Alilaumu wazazi wanaokosa kupiga ripoti watoto wao wanapojeruhiwa.
Wanaambia mzazi, mwalimu chapa mtoto wangu. Na kwa hivyo wengine ndio wanaendeleza hicho kitendo.
Mwezi Machi mwaka 2001, Wizara ya Elimu ilitoa mswada ulioorodhesha kuadhibu wanafunzi kama ukiukaji wa haki za watoto. Kwa mujibu wa sheria hiyo, wanafunzi wanapoadhibiwa kwa njia hiyo huwa ni kuwadhulumu kisaikolojia, kihisia na pia huweza kupata majeraha mwilini. Kiboko kilikuwa kimetumika kwa miaka mingi kuwaadhibu wanafunzi katika shule za upili na msingi, huku baadhi ya wanafunzi wakijeruhiwa vibaya katika harakati za kuadhibiwa na hata wengine kupoteza maisha. Hii ni mojawapo ya athari za kuadhibu wanafunzi kwa kutumia kiboko. Je, sheria inasemaje kuhusu namna hii ya kuadhibu wanafunzi?
Katiba katika kipengee cha 53 haki za watoto inasema ya kwamba mtoto ana haki ya kutopigwa.
Juhudi za polisi kuwatia nguvuni walimu waliowajeruhi wanafunzi hawa wachanga hazikufua dafu, kwani hawakuwepo Jumatatu polisi walipofanya operesheni kwenye shule hizo kuwatia nguvuni. Juhudi zetu kuwapata maafisa wakuu katika tume ya kuajiri walimu nchini TSC kuhusu swala hilo ziligonga mwamba, kwani hakuna aliyekuwa radhi kulizungumzia swala hilo. Hata hivyo, afisa mkuu wa mawasiliano kwenye tume hiyo alidokeza kuwa majukumu ya sera zinazosimamia walimu yako chini ya Wizara ya Elimu na wala sio tume hiyo. Vilevile, waziri wa elimu Mutula Kilonzo hakufika kwenye kikao kutufafanulia swala hilo licha ya kuahidi kufanya hivyo. Je, hii ina maana kuwa sheria zilizopitishwa kupinga matumizi ya kiboko zilitupiliwa mbali au ni kufifia katika utekelezaji wake?
Hakuna jinsi mzuri ama namna mzuri ya serikali kuangalia kwamba hiyo sheria inatekelezwa vile inavyotakikiwa. Lazima uende uchukue P3, lazima uende ripoti kwa polisi. Hiyo ni ndefu sana na haitilii maanani mashida za watoto haswa. Wanatakiwa tengeneze sheria fulani ambayo tunawalenga watoto kuhusiana na hilo.
TSC pamoja na Wizara ya Elimu wakae chini, watoke na mikakati ya jinsi ya kukabiliana na walimu ambao wanaumiza watoto.
Suluhisho ni nini?
Walimu wasomeshwe mbinu zingine za kuwaangalia watoto. Wazazi wengi wanataka watoto wao waweze kuchapwa na sijui kwa nini.
Adhabu ni muhimu sana, na tukitaka wazazi wa Kenya waachie majukumu ya kudiscipline watoto iwe ni mikononi mwa walimu. Hiyo ni kitu ambayo ilipigwa marufuku.
Takwimu zaonyesha baadhi ya wanafunzi waliogura shule kwa kuogopa kiboko walirejea baada ya mbinu hiyo ya kutoa adhabu kupigwa marufuku. Hata hivyo, zaidi ya miaka 10 baadaye, na inaelekea hali iliyoko sio tofauti na ilivyokuwa kabla marufuku kutolewa, huku wadau mbalimbali wakinyosheana kidole cha lawama kuhusu anayestahili kuwajibika. Bila shaka ni hali inayoelekea kubainisha tofauti iliyoko kati ya kuwepo kwa sheria na kufuatwa kwa sheria. Daniel Mule, makala ya Msumeno wa Sheria, QTV.